Basi karibu katika shule ya Biblia. Leo siku ya Jumapili tarehe 30 Agosti mwaka 2020. Kama tulivyosomewa tuko katika mlango wa 8 wa kitabu cha Yohana, Injili ya Yohana. Hii ni wiki ya tatu tukiwa katika Injili ya Yohana mlango ule wa 8. Tumesomewa mistari kuanzia wa 37 mpaka wa mwisho kabisa ambao ni 59. Wiki mbili zilizopita tulikuwa tunaendelea na mlango wa 8 huo. Wiki ya jana tulijifunza sehemu kubwa Kristo aliposema kwenye Yohana 8:24 anasema, na akairudia Yohana 8:31 akasema mimi ni nuru ya ulimwengu. Na tukakumbuka kwamba Kristo aliwaambia na wanafunzi wake kwenye Mathayo 5 akasema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Na akawaambia pia ni chumvi ya dunia. Mkristo mwenye jina la Kristo, yani mwenye kumfanania Kristo, Kristo akiwa nuru ya ulimwengu, inabidi na wewe na mimi tuwe nuru za ulimwengu. Lakini hao Wakristo wamekuwa ndio giza la ulimwengu. Wamekuwa ndio giza la ulimwengu. Tuliona mlango wa 8 na tukajifunza habari za nuru ya ulimwengu na vitu vingine. Kristo alikuwa anaendelea. By the way, Kristo sasa hivi kwenye mlango wa 8 na tangia nyuma kabisa, tangu kitabu kianze, alikuwa anahubiri kwa watu wote. Hasa watu wa jamii ya Mafarisayo na Wayahudi kwa ujumla wao. Alikuwa wakati mwingine anakutana nao waziwazi, wakati mwingine anakuta katika hekalu lao. Sasa hivi yuko kwenye hekalu lao anajadiliana nao, anahubiri, wengine wanamwamini, wengine wanampinga. Ataendelea hivyo kwenye mlango wa 9, wa 10, wa 11 na wa 12 atafunga kuanzia mlango wa 13 mpaka kumaliza, ataanza kuongea na wanafunzi wake peke yake. Atakuwa hahitaji tena kusema na watu wasiotaka kumwamini. Kwa hiyo tulione hilo, tujue kitabu hiki kuanzia mlango wa 13 atakuwa haongei na kila mtu, atakuwa anaongea na watu waliomwamini peke yake. Ndipo atakapowaosha miguu mlango wa 13, mlango wa 14 ndo ataanza kuwatia moyo, mlango wa 15, 16. Kwa hiyo ndivyo hichi kitabu kilivyo, lakini bado sasa anajadiliana na watu ambao anadhani labda wanaweza kumwamini wakapona. Na yamkini tunaona kwamba wengi hawatapona. Kwa hiyo twende sasa katika mlango wa 8 mistari tuliyosomewa leo. Tusome kuanzia mstari tuanze 42. Tutarudi nyuma kidogo lakini tusome mstari wa 42. Yuko anajadiliana na Wayahudi na viongozi wao. Yuko hekaluni kwenye sehemu wanakofundishiwa mafundisho yao, yani imani yao, ndipo yuko anapambana na imani yao ya uongo. Wale wanasema wengine labda hawako hawaamini hivyo, lakini ndipo wanapohubiriwa hawa. Na tutaona kwamba haya mambo hatuyasemi kama historia, tunataka yawe sehemu ya maisha yetu. Kristo alivyonena nao ndivyo anaongea na mimi na wewe. Leo hii. Na tuweke katika uhalisia wa maisha yetu ya kila siku. Mlango wa 8 mstari wa 42 Biblia inasema Yesu akawaambia, kama Mungu angekuwa baba yenu mngenipenda mimi, kwa maana nalitoka kwa Mungu nami nimekuja, wala sikuja kwa nafsi yangu, bali yeye ndiye aliyenituma. Mstari wa 43. Mbona hamuyafahamu hayo nisemayo? Ni kwa sababu ninyi hamuwezi kulisikia neno langu. Mstari wa 44 ndio nilikuwa nautafuta, anasema ninyi ni wa baba yenu Ibilisi. Maneno haya sio maneno rahisi. Ndio Kristo anachosema. Leo hii kuna ili fundisho tuwe kufundisha. Ukikutana na Mkristo hajawahi kusoma maneno kama hajui, hajawahi kusoma Biblia. Anakuambia, anasema Wayahudi ni taifa la Mungu. Hapana, taifa la Mungu ni Wakristo. Ni watu waliomwamini Kristo. Kulingana na Kristo anasema ninyi ni wa baba yenu, na baba yao ni nani? Ni Ibilisi. Lakini leo unasikia sijui twende Israeli, sijui tuchange hela tupeleke Israeli tukajenge hekalu. Kristo anasema mimi nimekuja kwa jina la baba yangu, hamkunipokea. Lakini atakuja mwingine mtampokea. Alikuwa anaongelea habari za mpinga Kristo. Kulingana na Kristo mlango wa 44, hawa Wayahudi baba yao ni Mungu, ni Ibilisi. Kulingana na Kristo. Je, Kristo anaweza akasema nusu nusu uongo uongo? Hapana, huyu ni Kristo ananena mwenyewe. Kuna maneno mengine yanasemwa na mwanadamu yanakuwa sio ya kweli kwenye Biblia, lakini ni kweli kwa sababu ndivyo ilivyoelezwa. Kwa mfano, Maria alipo kwenye Luka 2 alipokutana na alienda kumuona Mariamu mama yake Yesu kwa jinsi ya mwili. Natoa mfano lakini nitarudi kwenye somo la leo. Kuna sio kila neno analolisema mtu linakuwa ndio kweli. Kwa mfano Mariamu alisema Mimi na baba yako, anamwambia Yesu alipokuwa na miaka 12 amebaki hekaluni, tumekutafuta siku tatu. Yesu akasema ninyi mimi hamkujua kwamba nilikuwa kwenye nyumba ya baba yangu. Sasa Yesu anamwambia kwamba huyo unamwita baba sio baba yangu, mimi nilikuwa kwa baba. Wewe unasema nilikuwa nitafuta na baba yangu. Alikuwa mlezi wangu yule. Kwa hiyo sio kusema kwamba anachokisema Mariamu ndio kweli, Kristo anakisaisha. Lakini haya anayosema ni Kristo mwenyewe. Kanuni ya kujua kweli ya Mungu ni nini kwenye Biblia? Kwanza ni kuisoma na kuelewa. Lakini pili ni kujua kitu kinapoongelewa na mwandishi wa lile neno ambaye amewekwa Roho Mtakatifu wa Mungu inakuwa ni kweli. Lakini akitokea mtu akawa yoyote yule, kwa mfano Mariamu anasema kwa jinsi yake mwenyewe, sio lazima iwe kweli. Sio lazima. Lakini hapa anayesema ni Kristo akiwa amejawa na Roho wa Mungu, akiwa ni Mungu katika mwili. Anasema ninyi ni wa baba yenu Ibilisi. Nisha kuhubiri hii habari. Kimsingi mtu yote anapokuwa amezaliwa kishakuwa na uwezo wa kuijua kweli na kujua dhambi, maana ya dhambi. Kimsingi Biblia inasema anakufa kiroho. Akisha kufa, akilisikia neno la Kristo, akamwamini Kristo, akamkiri Kristo, ndipo sasa anatoka kule anakuwa mwana wa Mungu. Sasa hawa walikuwa hawamwamini Kristo, wanampinga. Mtu yote akimpinga Kristo ni mwana wa Ibilisi. Na wana wa Ibilisi tushaona tuna familia tatu. Tulisoma wakati tunasoma kitabu cha Waefeso, tuliona kuna familia tatu. Kuna wana wa Adam, wanadamu yote kama mimi na wewe. Kuna wana wa Mungu na wana wa Ibilisi. Wana wa Ibilisi hili lilikuwa ni kundi sio la kawaida hili. Ni watu ambao tayari wameisha mkataa Kristo, wamesha kata, yani wamevuka mpaka. Kwa mfano, nisiende huko. Nisije nikaanzisha somo jipya. Lakini lazima tulijue. Kwa hiyo wana wa Mungu, hawa Wayahudi, mtu ambaye anaabudu katika dini ya Kiyahudi na mpaka leo hawamwamini Kristo, mpaka leo anakuwa kulingana na Kristo, tukubali tusikubali, baba yake ni Ibilisi. Then akimkiri Kristo, basi anakuwa baba yake ni Mungu. Mstari wa 42. Na tusome maeneo mengine. Tusome kutoka katika kitabu cha Luka. Sio kwamba ukisikia kwenye Biblia usifikiri kwamba labda ni mara moja tu ndo Mungu anasema. Hapana, Mungu anarudia hivi vitu. Twende katika kitabu cha Luka mlango, tutaenda haraka sana. Luka 3:7 anasema hivi. Luka 3:7 anasema hivi. Na ongeza kuipata hata kwenye Yohana 3 hiyo hiyo. Amini Mathayo 3, lakini tuisome kwenye sehemu moja tu. Luka 3. Kitabu kimoja kulie kushoto kwa Yohana tulipo, kushoto kwake kuna Luka. Mlango wa 3 Biblia inasema mstari wa 7. Biblia inasema hivi. Luka 3:7 Biblia inasema hivi. Basi huyu ni Yohana Mbatizaji. Biblia inasema hivi. Basi aliwaambia makutano ya wale waliomwendea ili awabatize. Hawa watu wanakuja kwa Yohana Mbatizaji kubatizwa. Na ni makutano, ni Waisraeli hawa. Anasema hivi, enyi wazao wa nyoka, ni nani aliyewaonya ninyi kuikimbia hasira inayokuja? Hawa watu wazao wao ni wazao wa nani? Mzao wa nyoka ni mzao wa Mungu huyo? Hapana, kulingana na neno la Mungu, hawa ni wazao wa nyoka. Nyoka alionekana kwa mara ya kwanza kabisa pale Eden. Anasema yule nyoka wa zamani kabisa ndiye aliyeleta matatizo yote. Anasema nyinyi wazao wa huyo. Sasa huwezi kusema wazao wa nyoka ndio wazao wa Mungu hata siku moja. Sasa tunaona Yohana Mbatizaji anasema, Kristo anasema, alafu mwanadamu anatoka mchungaji, twende Israeli tukawapende wote. Huwezi ukapingana na Kristo, ukapingana na Yohana Mbatizaji, ukapingana na Biblia, ukawa unasema kweli hata siku moja. Haipo. Yohana anasema hawa ni wazao wa nyoka. Okay, unaweza kusema labda hawa labda sio kweli. Twende kushoto zaidi. Tutaipita Marko, tutaingia katika Mathayo. Mathayo mlango wa 23. Mstari wa 23 Biblia inasema. Mathayo 23:23 Biblia inasema hivi. Mathayo 23:23. Biblia inasema hivi. Biblia Mathayo 23:23. Yesu anasema mwenyewe alikuwa anaongea na watu hao hao. Kimsingi inawezekana alikuwa kwenye hekalu lao. Anasema hivi, ole wenu waandishi na mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnalipa zaka nafikiri ni utafutie mbele zaidi kwenye mlango wa 20 na Mstari wa 33 samahani, sio 23. Twende 33. Anasema hivi. Yesu mwenyewe akisema, anaongea na watu wa Israeli. Na ni wote, hachagui. Hajasema kwamba naongea na wawili au watapana, ni makutano. Mstari wa 33 anasema hivi. Enyi nyoka, wana wa majoka, mtaikimbiaje hukumu? Haya maneno kama aliyosema Yohana Mbatizaji. Neno la Mungu ni moja. Kristo anasema ninyi baba yenu Ibilisi. Yohana Mbatizaji anasema ninyi ni watoto wa nyoka. Yesu anasema ninyi kwanza ni nyoka, alafu ni watoto wa nyoka. Okay. Ili sio neno rahisi kulihubiri, lakini ndio ukweli. Ndio ukweli. Ndio ukweli. Hebu tuende katika kitabu cha tumalize hoja hii ya kwanza. Tusome Yohana wa kwanza 3:9. Biblia inasema hivi. Yohana wa kwanza 3:9. Yohana wa kwanza katika zile nyaraka, nenda mwisho wa Biblia yako, kitabu wa mwisho pale kuna Ufunuo, kabla hapo kuna Yuda, kabla hapo kuna zile nyaraka za Yohana. Yohana wa tatu, wa pili, wa kwanza. Basi twende Yohana wa kwanza. Mwishoni rudi kushoto tokea mwisho wa Biblia. Yohana wa kwanza 3, Biblia inasema mstari ule wa 9 anasema hivi. Anasema hivi. Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake. Wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu. Mstari wa 10 anaendelea anasema katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri na watoto wa Ibilisi nao ni dhahiri. Je, Yohana anaongea tofauti na Kristo? Yeye anaongea tofauti na Yohana mwingine, maana huyu ni Yohana mtume. Anasema kuna uzao wa Ibilisi na uzao wa Mungu. Na anasemaje? Ngoja niguse kidogo hii hoja ambayo imeingia humo, siku nitaihubiri siku moja lakini niiguse tu kidogo. Anasema hivi. Anasema kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Je, mimi hapa nilipo natenda dhambi? Ndio natenda dhambi. Je, sikuzaliwa na Mungu? Hapana, nimezaliwa na Mungu. Lakini Biblia inasema katika Yohana. Tuwe tunasoma Biblia tuelewe. Yohana mlango wa 3 tulihubiri miezi miwili iliyopita. Anasema kilichozaliwa kwa roho ni roho na kilichozaliwa kwa mwili ni mwili. Mungu akituangalia watu waliookoka wakamwamini Kristo wakakiri kwa kinywa chao, haoni huu mwili unaoharibika, hapana, anaona ile roho ya Kristo iliyojaa ndani yako ambayo haitendi dhambi. Kinachotenda dhambi ni mwili, ndio sababu anasema mwili unapambana na roho kila siku. Roho i radhi lakini mwili u dhaifu. Sasa imeingia humo kwa sababu ameigusa, kwa hiyo imebidi tuifafanue. Kwa hiyo asiyetenda dhambi sio ili mwili unaoharibika, hapana. Juzi tuliona kwenye mstari mmoja, tunatumia mstari mingi, lazima tujue mstari mingi ya Biblia. Soma katika Wakorintho wa pili mlango ule wa 4 mstari wa 7. Tuliona Jumapili iliyopita. Ule mstari wa 7. Anasema tunayo hazina katika hivi vyombo vya udongo hivi. Kwa Mungu roho zetu ndizo hazina, lakini hivi anaona vyombo vya udongo vinavyooza. Anasema hata hivyo hii miili hatutaondoka nayo, tutavalishwa miili mipya. Biblia inasema kufumba na kufumbua tutabadilika na kumfanana Kristo aliyefufuka. Lakini haikuwa hoja ya msingi. Twende kwenye Yohana, tuko kwenye Yohana wa kwanza, tumalizie Yohana wa kwanza huyo huyo na tutakuwa tumefunga, tutasoma sehemu moja afu tufunge hiyo hoja ya kwanza kwamba watu wasiomwamini Kristo ukijumlisha na kanisa la Wayahudi, hekalu la Wayahudi ni wana wa Ibilisi. Hata kama watu watakuja wakwambie sivyo, wewe usikubali kwa sababu aliyesema ni Kristo. Yohana wa kwanza 5 mstari wa 19 Biblia inasema hivi. Yohana wa kwanza 5:19 Biblia inasema hivi. Twajua ya kuwa sisi tu wa Mungu na dunia yote pia hukaa katika yule mwovu. Dunia inakaa wapi?
Katika Mungu.
Lakini leo watu hawajui kwamba duniani ni kama bwawa la kuogelea la yule mwovu kulingana. Anasema hivi, ngoja nirudie mstari. Twajua kwamba sisi tu wa Mungu na dunia yote pia yakaa katika yule mwovu. Lazima tuangalie hiyo dunia. Hili neno la Mungu hili. Huwezi kukaribishia. Dunia yote pia amesema kwamba baadhi. Amesema yote. Sasa maana yake nini? Mungu anasema Mungu anapenda tukae duniani, tuwe nuru ya dunia. Anasema tena siwaombei watoe dunia, hapana, wakae duniani, lakini wajue. Yesu anasema jihadharini na walimwengu.
Ukikutana mlimwengu jihadhari naye. Je, umchukia? Hapana, mpende sana. Mpende jirani yako kama nafsi yako. Anasema imeanzia katika kitabu cha Walawi na Kristo akairudia. Lakini lazima tujue kwamba hatuko katika sehemu ambayo inampendeza Mungu kulingana na huu mstari. Tumalizie hii hoja kwa kusoma kitabu cha Wagalatia mlango wa 3 mstari wa 7. Kama baadhi ya mistari utaona huwezi kuishika wala isikuume, utajifunza tu. Kwa leo tunaisikiliza ile unaweza kuisikiliza na wala uhitaji kuikariri kwamba unapatikana wapi, hapana. Utajifunza tu uko mbele ya safari. Galatia 3:7 Biblia inasema hivi. Galatia 3:7. Fahamuni basi ya kuwa wale walio wa imani hao ndio wana wa Ibrahimu. Sasa hii hoja ilikuwa imetokea kule nyuma kwamba wanasema sisi ni uzao wa Ibrahimu. Yesu akasema hapana, ninyi sio uzao wa Ibrahimu. Ibrahimu hakufanya mnavyofanya. Ninyi ni baba yenu sio Ibrahimu wala sio Mungu, ni shetani, ni ibilisi. Sasa Galatia inafafanua mtu ambaye ni uzao wa Ibrahimu kwa mstari mfupi tu. Anasema hivi. Anasema Galatia 3 tuliposoma pale, anasema wale walio wa imani katika Kristo ndio uzao wa Ibrahimu. Sasa hawa Wayahudi walikuwa wanamwamini Kristo? Hapana, walikuwa wanampinga na ndio sawa wakamuua. Ndio sawa wakamuua, walikuwa wanampinga. Lakini je, ni wote ambao hawakumwamini? Hapana, baadhi walimwamini. Mtu chukua mfano kama Paulo. Paulo alimwamini, ni Myahudi wa kabila ya Benyamini, alimwamini. Kwa hiyo anatoka kuwa anaingia kuwa uzao wa Ibrahimu kwa jinsi ya kumwamini Kristo. Petro vile vile, mitume wale wote. Na watu wengine wengi, ukisoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume kuna watu wengi sana Wayahudi wengi. Kimsingi wale Wayahudi wa kwanza waliomwamini Kristo ndio walikuwa ndio kama chachu ya Ukristo duniani. Lakini walikuwa wa kuhesabu kwa vidole 1, 2, 3, 10 peke yake. Lakini imani ya Kiyahudi kama imani ya Kiyahudi kulingana na neno la Kristo ni wana wa Ibilisi. Lazima tusisitize na ieleweke, na neno analosema Kristo lazima tulikalili, tulirudie ieleweke, tusikubali kudanganywa na walimwengu wasiosoma Biblia. Amen. Amen. Biblia ndio inachosema. Kwa hiyo tumemaliza hoja ya kwanza. Hoja ya pili tunaipata katika mstari wa 45. Kutoka 44 mstari unaofuata tu peke yake kwenye mlango wa 8 wa Yohana tunapata kuna hoja nyingine itatokea pale. Anasema hivi, tuusome. Na tutaiona. Hoja ya kwanza tumeona. Imani ya Wayahudi ni Wayahudi katika imani yao ni wana wa Ibilisi kulingana na Yesu. Mlango wa 8 mstari wa 45 Biblia anasema hivi, mstari wa 45 anasema hivi. Anasema nami kwa sababu nasema iliyo kweli hamnisadiki. Hoja tunaipata kwenye mstari ni kwamba mtu akihubiri kweli watu hawatamsadiki. Kusadiki ni kuamini, ni kumkubali. Kristo anasema hivi, mimi kwa sababu ninasema kweli hamnikubali, hamniamini amini. Ungeweza kusema kinyume cha hii sentence kwa kusema kwa sababu ninasema uongo ndo mnaniamini, ndo maana. Nani ananielewa? Ndiyo maana yake. Anasema kwa sababu ninasema kweli. Angesema kwa sababu ninahubiri, hapana, anasema kitu kinachowafanya msinisadiki ni kwa kweli, kwa sababu mimi niko nawaambia ukweli. Ndiyo sababu anasema. Kwa hiyo tunaona, je, ni mara ya kwanza inatokea? Hapana, inatokea mara nyingi kwenye Biblia. Ndiyo neno la Mungu linavyosema. Anasema ni Kristo. Anasema soma katika Luka, twende sehemu nyingine tuone hii habari kwamba kila wakati mtu anaposema kweli lazima watu wasiamini. Na alianza ni Kristo. Some kwenye Luka 22:67. Biblia inasema. Tuko kwenye Yohana, tuende kushoto tena. Karibu na hapo mlango wa 22 wa pili kutoka mwisho. Anasema mstari wa 67. Hii sura ndefu sana. Anasema hivi. Anasema hivi. 67. Kama wewe ndiwe Kristo tuambie. Akawaambia, nijapowaambia hamtasadiki kabisa. Kristo anasema sina haja ya kuambia. Sijui kama tunapata uhusiano kati ya hii hoja ya nyuma tuliyoiona kwenye Yohana na hii ya kwenye Luka. Luka walitaka awaambie kwamba yeye ndiye Kristo. Sasa Kristo kwa kuwajua tabia zao anasema hata kama ningewaambia au nisingewaambia Msingenisadiki kwa sababu mimi ninachokisema ni kweli. Sasa kwa kawaida kweli haikubaliki, basi hamtanisadiki, sina haja hata ya kusema sasa. Na kweli hakuambia. Kweli hakuambia. Kwa sababu wao walikuwa wanataka awaambie uongo, awaambie mimi sio Kristo. Sasa nasema kwa sababu mimi nasema kweli na kila ninaposema kweli hamnisadiki basi sitawaambia. Hem, tuende katika kitabu cha Isaya mlango wa 30. Hii hoja inatokea iko kila sehemu kwenye Biblia. Kusoma katika Isaya mlango wa 30 mstari wa 9 Biblia inasema. Isaya 39 Biblia inasema na 10. Msomaji wa Biblia ukisikia Isaya 30 unajua tunaenda wapi. Kuna hoja kubwa moja pale. Anasema mstari ule wa 10 anasema hivi, mstari wa 9 sasa tuanzie. Anasema kwa maana watu hawa ni watu waasi. Ni kama alivyokuwa anahubiri kijana hapa kuhusu Yeremia. Kwenye Yeremia ni hoja hii ipo pale. Kwa maana watu hawa ni watu waasi, watoto wasemao uongo. Hao watu inaonekana wamezoea kusikiliza sikiliza na kusema uongo. Maana mtu anaposema uongo maana yake kuna wasikilizaji wa uongo, ndio sio? Hawezi akasema uongo kama hana wasikilizaji. Anasema watoto wasemao uongo, watoto wasiotaka kuisikia sheria ya Bwana. Sheria ya Bwana ndio kweli ya Mungu, ndio neno la Mungu. Anaendelea mstari wa 10. Wawaambiao waonaji, muonaji ni mtu gani? Kama hivi ninavyohubiri. Muonaji ni mtu ambaye analeta taarifa ya maono ya Mungu. Kweli ya Mungu. Anayewaongoza. Waonaji ni watu wenye nuru. Anasema ninyi nuru ya ulimwengu. Yaani wenye kumulika, wenye kuleta neno la Mungu. Wanawaambia waonaji msione. Tunataka msione. Yaani msiweke nuru hapa. Msimulike mulike na neno la Mungu. Tunataka tubaki kwenye giza tafadhali. Msituonyeshe onyeshe. Msione. Na wanawaambia manabii na neno la Mungu. Nabii sio mtu anayetabiri, hapana, sio mtabiri. Nabii ni mhubiri wa neno la Mungu na anaweza kasema mambo ya baadaye. Msitoe unabii wa haki, tuambieni maneno laini laini. Hawa watu wanataka maneno malaini au magumu? Kulingana na neno la Kristo. Kristo huwa alikuwa anahubiri maneno malaini laini? Hapana, walimwambia wakasema ondoka hapa, Herode anataka kukuua, akasema nendeni mkamwambie yule mbweha. Kiongozi alikuwa. Hayo maneno marahisi. Sasa hawa kulingana na Isaya akituma na Kristo huyo huyo. Anasema hawa wanataka wasikie maneno laini laini. Mmependeza. Watu wa Mungu mmependeza, simama wote, geuka nyuma. Jamani, niliona kuna kanisa moja hapo sijui Zambia, sijui Zimbabwe la kilokole. Eti wameanzisha na mamisi ndani ya kanisa. Tunionyesha video, si mtumishi nishakuonyesha. Wako wanapita mbele. Mambo malaini hayo. Wanawaambia watu tuambieni mambo malaini, anaendelea hubirini maneno ya danganyayo. Wao wanasema tunataka tuambie uongo. Hata Kristo walivyomuuliza wakasema wewe ndiye Kristo, akasema sitawaambia kwa sababu nitawaambia kweli na hamuitaki, na nyinyi mnanitaka niseme uongo. Hawana tofauti na hao walio katika Isaya, wanawaambia tuambie maneno yenye tabia hizi mbili. Kwanza yawe malaini laini, yasiwe yana Biblia nyingi, yasiwe na kweli, yasiwe yanatunyosha nyosha katika haki na utakatifu, yawe ni mambo ya kutusifia sifia na kuisifia dunia. Alafu tuambieni uongo. Ndicho wanachotaka. Sasa ikifika wakati huo mtu anahubiri katika mazingira kama hayo ni mara mia asihubiri chochote basi. Kwa hiyo tunaona hii habari ipo miaka na miaka iko katika Biblia, ndicho watu wanachotaka. Kwa hiyo tumeona tulikuwa kwenye Yohana, turudi katika Yohana mlango wa 8, tutaenda kwenye hoja inayofuata. Hoja hii ya pili tumeona nini kwenye Yohana 8? Anasema kwa sababu ninasema kweli hamniamini. Kwa lugha nyingine mngeniamini amini kama ningesema uongo, na ndio sababu Kristo hakuwahi kuaminiwa. Anasema katika Yohana mlango wa 8 hoja inayofuata inapatikana katika mstari wa 47. Tulikuwa kwenye 45, twende 47, anasema hivi. Yohana 8:47 anasema hivi. Na 40 hii mistari mingine ambayo sijasoma nitairudia baadaye. Lakini ngoja nimalize ile ambayo ina doctrine, ina mafundisho makubwa makubwa. Na yote ina mafundisho makubwa. Niseme na nirudie na nishasema ni vigumu sana kuhubiri injili za Kristo. Kwa kweli. Kila mstari unajitosheleza kuwa somo. Sasa huu una mistari ya 59 kuihubiri ndani ya wiki tatu mfululizo ni kazi ngumu sana, lakini lisilowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu inawezekana. 47 anasema, mstari wa 47 anasema hivi.
Aliendelea kuanzia 40 kwanza nami mstari wa 45 anasema nami kwa sababu nasema iliyo kweli hamnisadiki. 46 ni nani miongoni mwenu anishuhudia ya kuwa mimi nina dhambi? Yaani hawa watu walikuwa wanataka kusema ni mdhambi huyu Kristo. Na tutaona baadaye watamwambia ana pepo. Tutaiona ni hoja nyingine. Mstari wa 47 nilikuwa natafuta anasema hivi: yeye aliye wa Mungu huyasikia maneno ya Mungu. Hivyo ninyi hamsikii kwa sababu ninyi si wa Mungu. Hoja ya msingi tunayopata hapa ni nini? Mtu ambaye utamuona hapendi kusikia maneno ya Mungu ndicho kipimo pekee cha kwamba mtu ni wa Mungu au si wa Mungu. Huyu ni Kristo anasema. Anasema ninyi, turudie mstari, anasema yeye aliye wa Mungu huyasikia maneno ya Mungu. Leo hii Wakristo hawezi kusikiliza Biblia. Hawezi kusikia Isaya. Hawezi kusikia Yohana, hawezi kusikia kwa sababu wanaitwa Wakristo kwa jinsi ya majina tu, lakini sio wa Mungu. Oh, huyu ametoka. Hapana, mimi nimesoma kilichoandikwa kwenye Biblia. Wakristo wanapenda kusikia neno la Mungu. Kwa hiyo sio wa Mungu kulingana na neno la Mungu. Kulingana na Kristo mwenyewe. Yeye aliye wa Mungu huyasikia maneno ya Mungu. Mtu ambaye anaweza akasikiliza Isaya mlango wa kwanza, Isaya mlango wa tatu, Isaya mlango wa 66, akasikiliza Yeremia mlango wa kwanza, wa pili, wa tatu, 52, akasikiliza Mwanzo mlango wa kwanza mpaka 50, akasikia Ufunuo mlango wa kwanza mpaka wa 22. Hicho ndicho kipimo. Akasikia Biblia yote akairudia. Hicho ndio kipimo kwamba huyo ni mtu wa Mungu. Leo hii wanakuambia mtu wa Mungu utamjua kwa matendo mazuri, anatembea vizuri. Hapana, matendo sio kipimo. Na tulishatoa mfano ukasema kati ya Daudi na Sauli, wafalme wa kwanza na mfalme wa kwanza na wa pili wa Israeli. Ni nani aliyetenda dhambi kubwa za kutisha kati ya Daudi na Sauli?
Ni Daudi.
Daudi. Daudi aliua mtu akijulikana kama Uria, akamtoa mke wake, akafanya uchafu, akatukana jina la Mungu, lakini Biblia inasema Daudi alikuwa rafiki wa Mungu. Pili, Daudi alimwamini Mungu. Na alijawa na roho wa Mungu. Kwa hiyo ingekuwa ni kipimo cha dhambi tungesema Sauli ndo alikuwa sahihi. Lakini kipimo Daudi alikuwa anakubali kusikia maneno ya Mungu. Basi na ndo Kristo anathibitisha anasema yeye aliye wa Mungu kuyasikia maneno ya Mungu. Na hii hoja iko sehemu nyingi, ningeweza kuihubiri kutokea sehemu nyingi lakini watu itafute sehemu chache tu. Tumesoma Yohana 8:47, tuitafute Yohana 8 hiyo hiyo 37. Tuliona wiki iliyopita lakini tuirudie. Yohana 8 turudi nyuma 37 anasema hivi. Anasema hivi. Yohana 8:37 anasema najua ya kuwa ninyi ni uzao wa Ibrahimu lakini mnatafuta kuniua kwa sababu neno langu halimo ndani yenu. Unaona kitu kinachowafanya watu washindwe kuwa uzao wa Mungu ni kwa sababu neno la Mungu halimo ndani yao. Hawezi kalisikia. Kwa hiyo unaona kwamba kuna kusikia neno ndicho kunako. By the way, Biblia, wokovu unapatikana kwa kulisikia neno, kuliamini, kulikiri Kristo. Na ndio wokovu ndio kuandikishwa katika familia ya Mungu. Unaandikishwa katika kitabu cha uzima wa milele. Na hauji kwa jinsi nyingine, kwa kusikia neno. Namwambia nilikuwa nimelala nikaona nikaoteshwa usiku nikamwona Yesu anakuja, hapana. Hiyo haipo. Hata Paulo alipokuwa njiani kuelekea Dameski aliona Yesu akafanya nini, lakini Kristo anasema nenda mpaka ukutane na mtu anaitwa Anania, ndiye aliyemuongoza katika wokovu. Lakini alikutana na mwanga wa Kristo akapiga kila kitu lakini hakuokokea pale. Aliokoka mikononi mwa Anania na akasema ndiye atakayekuongoza katika ile njia. Lazima kuwepo na kusikia neno. Anasema katika Warumi mlango wa 10 anasema je, wataaminije wasiyemsikia na watasikiaje wasipohubiriwa na watahubiriwaje pasipo mhubiri na atahubirije asipotumwa? Katika Yohana mlango katika Warumi 10. Anaanzia mlango wa 10 na mlango wa 10 mstari wa 13, 14, 15 ndio anasema lazima kuwepo na hii habari ya kusikia neno. Ndio sawa anasema ninyi hamna wokovu, ninyi sio watu wa Mungu, hamhesabiki kwenye familia ya Mungu kwa sababu hamjawahi kulisikia neno langu na kuliamini na hamnisadiki. Hao watu wamefungwa milango. Sasa neno kama hili mtu anasema hili ni somo gumu kwa ninyi wasikilizaji wetu hapa. Hili somo sio gumu hata kidogo. Ni kweli. Na hata kama kuna sehemu tulikuwa tumezubaa au tumelegea, basi tunajithibitisha. Tusiwe kama hao. Tusiwe kama hao. Tumeona kwamba Mstari wa 37 sina haja kurudia, bado unasema sawa sawa na mstari wa 47. Hem, tuende katika Yohana 10:27. Hiyo hoja inaendelea, tutakutana nayo mbele lakini tutangulie kuisikia. Yohana 10:27 Biblia inasema hivi. Kondoo wangu waisikia sauti yangu na wajua nao wanifuata. Na wajua nami na wajua nao wanifuata. Ili kondoo wa Mungu ni mtu aliyemwamini Mungu. Anasema ni wale wanaoisikia sauti yangu, yani manake hawa kuna neno limewaingia ndo wanapata cheo cha kuwa kondoo wa Kristo. Mtu yote ambaye hajawahi kusikia neno la Kristo, hajawahi kumwamini Kristo, hapati qualification ya kuitwa kondoo wa Kristo au kuitwa mwana wa Mungu. Anakuwa bado yuko upande ule wa pili. Clear, wazi. Na ndiyo maana ya wokovu. Na tunaona kwamba bado ina uhusiano na kusikia na kusikia neno la Kristo. Anasema imani inakuja kwa jinsi ya kusikia na kusikia neno la Kristo. Tulishaiona. Twende katika Yohana mlango wa 18 mstari wa 37. Naona iko katika 37 27 40, sijui kwa nini. Nilikuwa naangalia naona vyote viko kwenye 47 27. Tumeanzia Yohana 8:47, tukaja Yohana 8:37, tukaja Yohana 10:27 na sasa tunaenda Yohana 18:37. Nataka tumalize hii hoja kimsingi. Yohana 18:37. Biblia inasema Yohana 18:37 anasema hivi. Basi Pilato akamwambia, wewe u mfalme basi. Yesu akajibu, wewe wasema. Yohana 18 tumesema 37. Basi Pilato akamwambia, wewe u mfalme basi. Yesu akajibu, wewe wasema kuwa mimi ni mfalme. Mimi nimezaliwa kwa ajili ya hayo na kwa ajili ya hayo mimi nalikuja ulimwenguni ili niushuhudie kweli. Kila aliye wa hiyo kweli hunisikia sauti yangu. Anasema yuko anahojiana na Pilato pale. Lakini anasema baadaye, okay, mbele kidogo Pilato anamuuliza akasema kweli ni nini? Yaani hata neno kweli halijui. Biblia inasema watakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli. Pilato neno kweli hajui maana yake. Na ni kiongozi mkubwa huyu. Anasema ni kwa sababu watu walio wangu wanaisikia sauti yangu. Wanaisikia sauti. Unaona kwamba ni kuisikia neno la Mungu, kusikia sauti ya Mungu, kondoo wa Mungu na nini? Tujitahidi kuisikia sauti ya Mungu. Ndipo tutakuwa. Na je, ili kusudi kondoo wa Mungu lazima umesikia Biblia yote? Hapana. Hapana, Biblia yote inatukuza katika imani inayohamisha milima. Imani inayookoa ni imani ndogo sana. Imani inayohamisha milima ni ndogo kuliko chembe haradali. Imani inayookoa yani sijui itapimwaje, ni ndogo mno. Anasema lazima uwe na imani kadogo tu kanatosha. Mradi tu kote umekabeba ukaweka ndani ya Kristo. Mwingine anakuwa na imani ameigawa, nyingine iko sijui kwa Maria, nyingine iko kwa Papa, nyingine iko sijui kwa mchungaji wake mpaka anamwabudu, anamshika na miguu, wengine wanawabusu miguu. Kuna wengine walitaka kumwabudu Petro, Petro akasema hapana, inuka, mimi na mimi ni mwanadamu kama wewe. Nenda kasoma katika Mathayo ya Mitume mlango wa 10. Kwa hiyo imani hata iwe ndogo kiasi gani tukisha katika Kristo, alafu itakuwa tena, itakuwa imani ya kuhamisha milima. Itakuwa imani ya kuomba unapata. Itakuwa ni imani ya kukuokoa na kila ovu. Naomba tujue kwamba hii hoja tunayosema ni kipimo cha kwamba mtu ni wa Mungu. Ni sio matendo yake. Ni ule utayari wa kusikia sauti ya Mungu. Lembe niletee maji pale. Ni tayari ni ile sauti, ni ule utayari wa kusikia sauti ya Mungu, sio matendo. Ingekuwa matendo, ngoja nitoe mfano. Matendo ya mtu kama ni mazuri au mabaya ni kitu ambacho hakina kipimo halisi, inategemea mtu na mtu. Kwa mfano, mimi hapa kuna watu wanadhani mimi ni mtenda mema. Lakini kuna watu pia wananiona mimi ni muovu wa kupindukia kabisa, mbaya. Sasa ukipima kipimo cha matendo hakina kipimo, hakina mzani kamili kwa sababu wengine watakuona mtenda mema. Okay, tuulize Kristo. Kama ungewauliza Wayahudi hawa waliokuwa wanaongea nao, walikuwa wanafikiri wanaongea na mtu mwema au mtu mbaya? Wangesema huyu ni mbaya kwa sababu anatenda maovu. Okay, ungewauliza watu aliokuwa anapelekea injili kina Paulo anapelekea injili wengi.
Mpaka wengine wanamfunga, wengine wanampiga, wengine wanasema usiseme kwa jina hilo tena. Ungeuliza kusema Paulo ni mtu mwema au mtu mbaya? Wangesema ni mtu mwema au mbaya.
Mbaya.
Wangesema mtu mbaya, walitaka kumgawana kwenye mlango wa 23. Mpaka akaokolewa na Warumi. Wewe hapo ulipo kuna watu wanakuona mwema lakini walio wengi wanakuona mbaya. Lakini kipimo kwamba huyu ni wa Mungu sio matendo yangu wala kwangu. So ni ule utayari wa kusikia sauti ya Mungu. Alafu usiibishie. Kuna watu leo ukiwaambia neno la Mungu anajipanga anasema haiko hivyo, sio kweli. Sio kweli. Hiyo alikuwa anaongea na Wakorinto. Hiyo ilikuwa ya Wakorinto sio ya Watanzania. Unamuuliza sasa ya Watanzania kuna waraka wa Watanzania umeandikwa kwenye Biblia? Wewe waraka wa kwanza kwa Watanzania wa Dar es Salaam ipo? Haipo. Neno la Mungu anasema na niwaambiao ninyi nawaambia na wengine wote pia, anasema katika Marko mlango wa 13. Mlango wa 13 mstari wa mwisho mwisho. Ungewauliza wa Misri wakati Musa yuko anajaribu kupambana na Farao achukue wale watu walikuwa wanamfanyia kazi. Kauliza wa Misri kwamba huyu Musa ni mtu mzuri mtu mbaya, wangesema ni mtenda mema mtenda mabaya.
Tena mabaya.
Wewe wangesema huyu ni jangili au wangesema labda ni jambazi au ni gaidi. Yuko anapindua anachukua watu anawapeleka huko ujangwani. Lakini alikuwa rafiki wa Mungu Musa. Ungewauliza, ngoja nitoe mfano rahisi sana. Ungewauliza wakoloni mwaka 59, 58 kabla ya uhuru. Ukasema Nyerere ni mtu mwema mtu mbaya. Wangekwambia ni mtu mwema mbaya wakoloni.
Mbaya.
Wangesema gaidi yule na walimfunga. Walisema gaidi. Wapiga ni uhuru wote walikuwa wanaonekana na serikali zao na hata wananchi wa kawaida walikuwa wanasema hawa ni watu wabaya. Watu wanataka kuleta vita hawa. Lakini walikuwa wanatafuta uhuru wa watu wao. Kwa hiyo matendo ni subjective. Ni kitu ambacho mimi naweza kusema tendo ni zuri, yule akasema baya. Lakini neno la Mungu halina mjadala. Kweli tupo. Hoja ya mwisho. Ya pili kutoka mwisho. Anasema katika inapatikana katika mlango wa 50, mlango wa 8 mstari wa 52 anasema hivi. Mlango wa 8 52, na hii mistari mingine tutaijazia. Mstari wa 48 tuanze 40 tukua tumesha 47. 48 anasema Wayahudi wakajibu wakamwambia, "Je, sisi hatusemi vema ya kwamba wewe u Msamaria na una pepo?" Yesu akajibu, "Mimi sina pepo, lakini mimi namheshimu baba yangu na ninyi mnanivunjia heshima yangu." Mstari wa 50, wala mimi si utafuti utukufu wangu, uko mwenye kutafuta na kuhukumu. Wanadamu akisikia neno kuhukumu anakataa. Huyu mtu mbaya. Kristo anasema kuna mwenye kuhukumu hapa. Anayesema ni Kristo. Mstari wa 51, mstari wa 51 anasema, okay, kabla ya kwenda 51 twende 48. Mstari wa 48 anasema hivi. Ni hoja hii inasema hivi. Wayahudi wakajibu wakamwambia, "Je, sisi hatusemi vema ya kwamba wewe u Msamaria na una pepo?" Hoja ni kwamba muda wowote utakapombeba Kristo au na hoja za Kristo, unasema kama Kristo, wanadamu watakwambia wewe una pepo. Anasema kama wamemuita mwenye nyumba kwamba anatoa pepo kwa jinsi ya Beelzebul, kusoma kwenye Marko 3. Je, si zaidi sana hao walioko kwenye nyumba yake? Kama Kristo anamwambia wewe Kristo una pepo. Mimi na wewe tukisema habari za Kristo watasemaje? Sema una mapepo 1000 labda. Wanamwambia mstari wa 40 anasema Wayahudi, hawa Wayahudi ni watu wa Mungu wanaomuita Kristo kwamba ana pepo. Si watu wa Mungu hawa. Kristo ametoka kusema kwamba hawa ni uzao wa Ibilisi. Wayahudi wakajibu. Okay. Mtu anasema sasa naomba niweke wazi neno moja. Tunawapenda watu wote. Na mimi nasema kama Paulo, ningekuwa tayari nikatiliwe mbali kabisa niondoke katika watu labda niuawe ili kusudi watu wote waokoke wamjue Kristo. Yaani niko tayari kabisa. Hata leo usiku akasema kwamba nikuondoe duniani ufe lakini waokoke angalau watu 100, 1000, mimi niko tayari. Na Paulo alisema hivi. Na ndicho alichofanya Kristo, alikufa ili kusudi waokoke mimi na wewe. Lakini hatuwezi tukawasifu watu wanaohubiri injili ya maangamizi eti kwa vile tu ni Wayahudi au nini, hapana. Wakiokoka kwa muamini Kristo Tunaomba sana, tunawaombea. Lakini hatuwezi kuungana nao na hii movement ya dunia nzima tupeleke sijui sadaka zetu Yerusalemu tukajenge hekalu la mpinga Kristo. Hapana. Lakini wakiokoka tunaomba sana. Yamkini tunahubiri hivi ili kusudi kama kuna mtu anaweza akatafsiri maana sijui kama hiki Kiswahili hawaelewi. Wakajua kwamba wamepotea, wamwamini Kristo, basi tutapiga makofi, tuko tayari hata kupoteza uhai wetu kwa ajili ya wokovu hao watu. Lakini hatuwezi kuwasifia katika kupotea kwao. Mstari wa 48 unasema Wayahudi wakajibu wakasema wewe una pepo. Tumeona kwamba mtu yote akibeba ujumbe wa Kristo twende pale, twende kwenye Luka 3, tusije tuka no, twende kwenye Marko 3 pale. Tusije tukajenga hoja ambayo labda watu hawakuielewa. Lazima tujenge hoja kwa maneno ya Mungu. Ule mstari sijauandaa lakini ngoja niuseme tu. Nisichukue muda mrefu sana kutafuta, lakini anasema hivi, iwapo mwenye nyumba ni Kristo. Tuko kwenye nyumba ya Kristo. Ameambiwa wewe una pepo. Je, wale walioko ndani ya nyumba yake watafanyaje? Si wataambiwa kwamba ana mapepo? Ndio mstari huko sehemu nyingi nyingine, lakini nilikuwa sijauandaa. Kwenye Marko 3 yuko anaongea kitu kingine tofauti. Hivyo hivyo chenye hoja hiyo lakini hajaisema katika muktadha huo. Ila twende katika Yohana hii 8 twende 52. Tulikuwa kwenye 48, twende mbele kidogo, tusogee mbele kidogo. Mstari wa 40, mstari wa 52 Yohana 8 anasema hivi. Basi Wayahudi wakamwambia, sasa tumeng'amua ya kuwa una pepo. Unaona wanaendelea kusisitiza. Huko 48 anasema wewe ni Msamaria, wewe sio Myahudi, wewe ni Msamaria. Alafu una pepo. Hoja ya pili mbele wanawaambia tumeshangamua kwamba wewe una pepo. Hem, twende kwenye mlango wa 7 nyuma kidogo mstari wa 20, mstari wa 20 mlango wa 7 mstari wa 20 anasema hivi. Mlango wa 7 mstari wa 20. Mlango wa 7 tulikuwa huko huyu mwezi uliopita. Mstari wa 20 anasema hivi. Mkutano wakajibu, ama una pepo. Ni nani anayetafuta kukuua? Nakumbuka tulipokuwa tunahubiri mlango wa 7 hii hoja tulisisitiza. Wale watu ni hawa Wayahudi hawa wanaendelea wanamlazimisha kuamini kwamba ana pepo. Alafu wanajifanya wanamshangaa wanasema Allah, wewe unatusingizia unasema tunataka kukuua. Wewe mtu wa ajabu sana. Lakini Kristo anasema mnataka kuniua. Naomba mtu aliyelala hasa mkubwa. Wewe sio mtoto mdogo. Angalia anavyogeuka nyuma kujifanya kuangalia kama wewe ndio ulikuwa umelala. Si ungeukiwa nyuma sana. Naomba niguse hii hoja ili kusudi tusaidie maana tulikutana nayo nyuma tuirudie tena. Leo hii mtu anaweza anatafuta kukufanyia kitu kibaya, anajifanya anakushangaa shangaa. Kwa mfano labda ni mama ameolewa anamtuhumu mume wake kwamba haishi katika maisha ya uaminifu kwenye ndoa yake. Anasema wasiwasi wako tu. Unanisingizia. Ndicho alichomfahamia Yesu anasema nyie mnataka kuniua. Wakasema wewe una pepo usi nani anayetaka kuua? Hakuna mwenye shida na kukuua. Lakini walikuwa wanataka kumuona wakamuua kweli. Haikuchukua mwaka mmoja wakawa wanamuua. Na wakamuua. Lakini wanajishangaa, wewe unasema sisi tuna pepo. Amini sisi tunataka kuua. Ni kweli walikuwa wanataka kumuua na anawaambia lakini wanaruka meta. Leo hii mtu anafanya kitu akituhumiwa anajifanya kuwashangaa wanaomtuhuma na kimsingi anakuwa ametuhumiwa kweli. Kwa hiyo na Yesu ndivyo hivyo wanavyomfanya. Kwa hiyo kama ukiona inakutokea ujue kwamba ilianza kwa Yesu. Ukiona inakupata ujue na Kristo alimpata. Some leo hii ukihubiri injili yenye wingi wa kweli ya Kristo utaambiwa ana pepo, amepagawa, haongei kweli.
Yaani utaambiwa maneno haya aliyoambiwa Kristo. Utaambiwa hivyo. Na sio Kristo tu aliyemwambia. Tuende katika Matendo ya Mitume mlango wa 26. Matendo ya Mitume kama ulikuwa kwenye Yohana, nenda kulia zaidi utavuka kitabu cha Matendo ya Mitume hiyo hiyo kwenye kabla ya kukivuka mlango wa 26. Biblia inasema mstari wa 24. Paulo hapa alikuwa anaelekea Rumi. Kwenye mlango wa 27 mnakumbuka ndipo alianza kwenda Rumi, alipanda ile meli. Mlango wa 28 ndo akawa amefika. Mlango wa 27 ndo yuko bado anahukumiwa na akina Festo na mwenzake yule alikuwa anaitwa nani? Festo na nani? Na akina Herode mwingine. Agripa, mfalme Agripa ndo walikuwa wanamhukumu hukumu hapo. Mlango wa 26 nadhani alikuwa ameshafikishwa mikononi mwa Festo. Mstari ule wa yes, mstari wa 24 anasema hivi. Alipokuwa akijitetea hivi, huyo ni Paulo. Festo akasema kwa sauti kuu, Paulo una wazimu. Kwa kusoma kwingi kumekugeuza akili. Na hapa alikuwa hajasema elimu ya duniani, alikuwa hapana, anamuona ana kweli ya Mungu nyingi, ana Biblia nyingi, anajua neno la Kristo nyingi. Anasema inaonekana wewe una wazimu. Paulo anaambiwa ana wazimu. Kristo anaambiwa una pepo. Ushangae na ukaambiwa. Leo hii ukikutana watu wa dunia ukawaambia kwamba Kristo anaponya, Kristo ndio Mungu wa kweli, anasema hapana na wazimu. Ana nani? Ana pepo au amepagawa. Siku wanakuambia amepagawa. Amerukwa na akili. Yaani ukishika Kristo lazima utaambiwa na walimwengu na hata Wakristo wao kwamba umerukwa na akili. Lakini hapana, hakuna aliyerukwa na akili. Hem tusome tuko kwenye Matendo ya Mitume, tumeona imempata Yesu mara nyingi, imempata Paulo, lakini hawapata na wengine. Some katika kitabu cha Hesabu, Musa alipokuwa jangwani na wana wa Israel alikutana na hali kama hii. Usoma katika kitabu cha Hesabu mlango ule wa 16 mstari ule wa 10 na tuanzie mstari wa tatu kimsingi. Mstari wa tatu anasema hivi. Hesabu 16:3 anasema, nao wakakusanyika kinyume cha Musa na Haruni na kuwaambia, ninyi inawatosha kwa kuwa mkutano wote ni mtakatifu, kila mmoja miongoni mwao Bwana naye yu kati yao. Ni nini basi kujitukuza juu ya mkutano wa Bwana? Hawa watu mnawakumbuka wale watu watatu, Kora, Dathani na Abiramu. Wanampinga Musa, wanawaambia wewe unahubiri vitu vyako unajitukuza tukuza tu, lakini hawa watu ni wasafi unaowasema haina tofauti na Kristo alivyokuwa anahubiri. Wayahudi wanajiona wao wako sahihi, Kristo ndio anakosea. Wanamuona Musa ndio mwenye kukosea, wao wako safi. Wao wako safi. Paulo anasema habari za Kristo, Festo anamwambia wewe hilo tatizo lako ni wazimu walioko kwenye kichwa chako. Hey, lazima tujue neno la Mungu hata kama ukiambiwa una wazimu au una pepo ni kawaida. Actually ukiona hujaambiwa ujue bado. Ukiona hujaambiwa ujue bado. Lakini ukisema sikuwa nitakiwa niende huko kabla, lakini ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa nyuma kidogo wa 26, tulikuwa kwenye 26 tukaja kwenye Hesabu. Kija kwenye 23:11 hatutaenda huko. Nitaisema tu. Mungu alimwambia Paulo, anasema alimtokea akasema, Paulo, niko pamoja na wewe. Hawa wanaokuita na pepo, unawaambia wewe labda una na wazimu au ni nini, niko pamoja na wewe, nitakulinda. Nitakutia nguvu. Na hivi kama hivi unavyonishuhudia hapa Yerusalemu, vivyo hivyo utaenda utanishuhudia na kwingineko mpaka Rumi utanishuhudia. Watu wakwambia una pepo, wewe endelee songa mbele. Mshuhudie Mungu hata pale ulipo na hata mbali na hapo ulipo. Hoja ya pili kutoka mwisho na tutakuwa tunaelekea kufunga sasa. Inapatikana katika Inapatikana katika mlango twende katika Yohana hii. Turudi kwenye Yohana. Tusome mstari wa 51. Yohana 8:51. Biblia inasema hivi, na huu mstari naomba ndo tuondoke nao kichwani. Kwa hiyo mingine yote ninayohubiri tuielewe, lakini ule wa kushika kabisa ukokaa kichwani. Kama unataka kujifunza Biblia, wewe unachagua mstari moja moja unajifunza, unakaa kichwani. Biblia inasema Bwana neno langu nimeliweka, neno lako nimeliweka moyoni mwangu. Lazima ikae moyoni, isibaki kwenye Biblia, likae moyoni. Maana yake ulikumbuke uweze kulisema. Mstari wa 51 unasema hivi, Yesu anawaambia watu wanaomuita na pepo, anasema hivi, amini amini nawaambia, mtu akilishika neno langu hataona mauti milele. Huo mstari tuukalili. Amini amini nawaambia, mtu akilishika neno langu hataona mauti milele. Unajua maana hili neno ni nini? Maana hili neno kwamba neno la Mungu ndilo linalookoa. Leo hii watu wanafikiri kwamba kumtumikia Mungu ni kumpelekea sadaka, kumuimbia, kufanya hapana. Kikubwa ni kulishika hao watu wanaoweka mbele sadaka na nyimbo na matendo, sijui tumesafiri tumeenda kufanya nini, sijui tumeenda kufanya nini na nini, unakuta hajawahi kusoma hata sura moja ya Biblia ikamkaa kichwani. Hajui hata Mungu anasema nini katika sura moja hapo. Kwa lugha nyingine, huyo amejiandaa kuona mauti milele kwa sababu hajalishika neno lake. Anasema 51, amini amini nawaambia, mtu akisema amini amini mara mbili amesisitiza hajasisitiza? Kasisitiza, anasema kwamba hii ndio kweli yenyewe. Amini amini nawaambia, mtu akilishika neno langu hataona mauti milele. Kristo atupende namna gani zaidi hapa? Na kulishika neno la Mungu kuna gharama yoyote? Kuna hela unalipa? Kuna mzigo wa kujitwisha? Kimsingi hapana. Yaani anasema mmepewa bure, toeni bure. Tutakuja kuona katika somo la baadaye leo kwenye mlango wa 22 wa Mathayo, anasema nendeni mkawaite wale watu wote waje, viwete, viziwi, wadhambi, wasafi, wote nawataka waje kwangu. Na wasije na kitu chochote, sitaki waniletee chochote. Waje wenyewe na mioyo yao. Sasa unaona hata Kristo anatoa wokovu usio na gharama. Hem niambie gharama ya kulishika neno la Kristo ni shilingi ngapi umelipa? Hamna. Hujalipa hela. Hujalipa. Hem tujadili hoja kwa muda kadhaa alafu tufunge. Si kama ndo ya mpili. Tusome kutoka, nitasoma mistari kadhaa kadhaa kwenye Yohana alafu tutaijadili kwa pamoja. Tuisome Yohana, tutarudi kushoto alafu tutarudi kulia. Yohana 6:40 anasema nini? Yohana 6 tulikuwa kule kwa wiki tatu mfululizo mnakumbuka. Yohana 6:40 kwa hiyo tulisoma sana. Anasema hivi, kwa kuwa mapenzi yake Baba yangu ni haya, ya kwamba kila amtazamaye mwana na kumwamini yeye awe na uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Sasa sema kuna uhusiano gani kati ya mstari na huu? Unaona kwamba habari za uzima wa milele, kufufuliwa siku ya mwisho, kuna uhusiano tu na kumwamini Kristo. Kulishika neno la Kristo. Kumwamini Kristo bila kulishika neno lake ni uongo. Haipo. Kumwamini Kristo ni kuyashika maneno. Jina la pili la Kristo ni neno la Mungu, ni kulishika neno la Mungu. Unaona kwamba ili kusudi mtu afufuliwe siku ya mwisho ni kumwamini Kristo. Ni kuamini maneno ya Kristo, ni kuyashika maneno ya Kristo. Mlango haiko waziwazi sana, lakini twende sehemu nyingine. Yohana 5:24 anasema hivi. Huu ni mstari maarufu sana, tulishawahi kuhubiri, tunautumia sana. Kila tunapopeleka injili lazima tuutumie. Anasema hivi, amina amina nawaambia, yeye alisikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyempeleka ana uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Unaona kwamba ni kuamini, kusikia kwanza, kuamini na kupona na kuto kuingia hukumuni na kuingia uzimani. Na anasema ameshaingia, maana hajasema atakuja kuingia, hapana, ameingia huyo mtu. Ni tukio lilokamilika. Wokovu ni tukio lilokamilika. Tushasema ni sana mtu ambaye anaenda kusafiri tayari ana tiketi, ana visa, ana definitely kama una visa utakuwa na passport na una nauli, uko tayari. Na ni muda tu wa kusafiri unafika.
Kwa hiyo unaona kwamba kufufuliwa siku ya mwisho, kutokuona uzima, kufufuliwa kwa maana ya kifo cha mwili. Kifo cha mwili Kristo anasema ni kulala. Anasema twendeni mlango wa 11, tutaona wiki mbili zijazo. Wiki tatu labda mwezi ujao. Tutaona Kristo anasema Lazaro amelala. Kumbe alikuwa amekufa siku ya 4. Kifo cha mwili kwa Kristo kulala. Kifo kibaya ni kifo cha kutokumwamini Yesu Kristo. Kifo kibaya ni kule kukaa katika dini yoyote ile, iwe ni ya Kikristo, iwe ni ya kidunia yoyote ile, alafu hujawahi hata siku moja kusikia neno, kuamini na kukiri kwa kinywa. Anasema lazima hatua ya kutamka kwa kinywa iwepo. Hata yule mtu aliyekuwa msalabani kulia kwa Kristo, anasema Kristo, ninaomba wokovu. Yaani alitamka, Kristo anasema ninakupa wokovu. Je, alishuka akaenda kubatizwa? Hapana, lakini alipewa wokovu kwa sababu alikiri kwa kinywa chake. Anasema katika kitabu cha turudi kushoto sasa. Tulikuwa kwenye mlango wa 6, turudi wa 5, twende kwenye mlango wa 11. Anasema hivi. Mlango wa 11 25 26. Hii ni sehemu maarufu sana, ni ufufuo wa Lazaro. Yohana 11 25 na 26 ni sehemu maarufu sana. Anasema mstari wa 20 na 5 anasema Yesu akamwambia Martha, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Tumeona kwamba mtu atakayemwamini Kristo atamfufua siku ya mwisho. Kristo anamwambia Bwana, mimi ndio huo huo, usiwe na wasiwasi, ndio nitaka mimi ndio mfufuaji mwenyewe. Anaendelea anasema mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Mstari wa yeye aniaminie mimi. Unaona hapa ni imani tu. Yeye abatizwaye katika jina langu, hapana. Yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi. Mstari wa 26 anasema naye kila aishie na kuniamini hata kufa hata milele. Hiyo ndio Kristo tulioitiwa. Muamini Kristo, anasema hata ukitokea ukafa utakuwa bado unaishi. Na ikitokea ukaishi mpaka Kristo kuja, anasema sasa hutaonja mauti ya namna yote, hata haya inayoitwa mauti ya mwilini hutaionja, utaunganisha huko huko juu kwa juu. Anasema na yeye aniaminie aishie na kuniamini, akaendelea kuniamini afa nikaja nikakuta bado anaishi, huyo hataonja mauti hata kidogo, hata ya mwili hata ya onja. Ndio sababu Paulo anasema katika Wathesalonike, anasema wale waliokufa kwanza katika Kristo watafufuliwa, afu na sisi tulio hai tutaunganishwa nao, tutamlaki katika mawingu. Akimaanisha kwamba huyu mtu hatapata muda sasa hata wa kulala hata kidogo, hataunganisha katika uzima. Ndicho anachosema Kristo. Kuna mstari mmoja nitakiwa ni useme lakini utakiwa ni useme kwenye sura iliyotangulia. Ngoja niuache. Tutahubiri sehemu nyingine. Niuache tu. Hoja ya mwisho na ndio ya kufunga na ni fupi kimsingi, ni fupi sana. Hoja ya kufunga tumemaliza sasa. Inasema mstari ule inapatikana kwenye mstari wa 56, anasema hivi Yohana 10:56. Nakumbuka tuna mistari 59, kwa hiyo bado mitatu. Anasema hivi 56, anasema Yesu anasema kinywani mwake, anasema Ibrahimu baba yenu alishangilia kwa vile atakavyoiona siku yangu, naye akaiona akafurahi. Ibrahimu aliona siku ya Kristo au hajaiona mpaka sasa? Aliiona akafurahi. Sasa watu wanasema Ibrahimu siku kuu ya Kristo kabisa ni ile siku atakapokuja mara ya pili katika mawingu. Lakini Biblia inasema watu wanaokufa katika Kristo kama kina Ibrahimu na yeyote yule. Sio kusema unadhani Ibrahimu alikufa kama miaka wastani kama miaka 6,000 hivi iliyopita au 5,000 kama na kidogo. Unadhani miaka yote hiyo Ibrahimu tu yuko hewa, yuko amenani? Yuko tu kule chini anasubiri ufufuo? Hapana. Biblia inasema alienda akakutana na Kristo. Mtu yoyote, Paulo anasema furaha yangu ni niishi katika mwili lakini niko tayari nitoke katika mwili niende nikaishi na Kristo. Papo kwa papo. Ile siku ya mwisho itakayokuja ni kule kukamilisha kusanyiko lake, lakini mtu mmoja mmoja naye aliyekufa katika Kristo anaenda na kuwa pamoja na Kristo, na tutaithibitisha kwa maandiko. Ibrahimu ndo mtu wa kwanza alishakufa kweli. Kwa sababu alimwambia sema Ibrahimu alishakufa. Wote wamekufa. Akasema hapana, hiyo Ibrahimu alikufa katika mwili lakini alikuja tukaonana. Alifurahi alipoiona siku yangu.
Kwanza alitegemea, alitazamia, alitarajia, alitamani. Alafu ikafika akaiona. Kwa hiyo mtu anapokufa, na hii inajibu swali, wafu wako wapi? Wafu nitakuja kuhubiri kwa maandiko mengi. Wafu wako sehemu mbili. Hakuna sehemu ya tatu, si kuna purgatory, si sehemu ya kuta huko, hapana, wako sehemu mbili. Wako waliomwamini Kristo wako mbinguni katika roho yao. Hawajaunganishwa na miili yao. Miili yao bado imelala katika mavumbi. Na roho za walio ambao walikufa bila kumwamini Yesu Kristo na walijua sheria, definitely walijua sheria, wako katika moto wa jehanamu. Yaani hii kanuni ya mtu anafanya kosa kabla hajahukumiwa. Hukumu itakuja siku ya mwisho. Lakini kabla mtu hajahukumiwa, mtu akifanya kosa wanamwacha au wanamweka gerezani kwanza. Anakuwa yuko gerezani kama aliyehukumiwa, ila hukumu ikija anaendeleza pale pale. Wakati mwingine hata wakapunguza siku, lakini kwa Mungu haitakuwa hivyo. Sijui kama hii hoja kidogo inaeleweka kidogo. Lazima ijibu hoja. Mtu anakuwa anafikiri pana, mtu akifa anakuwa kama Ibrahimu anaiona siku ya Kristo na tutaithibitisha. Hem, tuende katika kitabu cha na tunafunga sasa. Tuende katika Luka mlango wa 16. Luka 16 na tutafungia sehemu mbili tu. Na tuenda kwenye Mathayo alafu tutafunga. Luka 16 Biblia inasema mstari wa 23 mpaka 25. Anasema hivi, mstari wa 25 23 anasema hivi. Anasema hivi: basi kule kuzimu aliyainua macho yake. Kuinua macho ni kuangalia juu au chini? Juu. Mbingu ziko chini, ziko juu. Ziko juu, anaangalia juu mbinguni aliko Ibrahimu. Biblia inasema basi kule kuzimu aliinua macho yake alipokuwa katika mateso. Huyu ni yule tajiri aliyekufa bila kuamini. Aliyekuwa katika mateso, anasema Anasema basi kule kuzimu aliinua macho yake alipokuwa katika mateso akamwona Ibrahimu. Haya mateso ni ya moto. Huyu mtu alishakufa na alishahukumiwa. Hajahukumiwa, maana hukumu bado. Lakini yuko, tutaona akamwona Ibrahimu kwa mbali. Hawa watu hawako sehemu moja. Ni macho tu ya rohoni. Yana Na Lazaro kifuani mwake akalia akasema, "E baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini au burudishe ulimi wangu kwa sababu ninateswa katika moto huu." Huyu mtu yuko kwenye moto au yuko kwenye moto? Ibrahimu yuko wapi? Mbinguni. Anaomba msaada. Lakini hukumu bado. Unaweza kusema labda ilikuwa ni mfano. Hapana. Kristo hawezi akatoa mfano ambao hauna maana. Lakini la kwanza, lakini la pili, hem tusome, je, Ibrahimu amekufa au hajafa? Wanasema Ibrahimu amekufa. Paulo, Yesu anasema Ibrahimu hajawahi kufa. Alilala. Kwa sababu Biblia inasema ukitoka katika mwili kama una Kristo, unaunganisha ni kama mtoto anapozaliwa. Anatoka tumboni, anaunganisha, anaanza kupumua duniani. Hapo hapo. Uhai habadiliki. Anatoka tu makazi yake. Soma katika kitabu cha Mathayo, tuko kwenye Luka, twende na tunafunga. Tunafunga kabisa. Mathayo mlango ule wa 22, tusome mstari wa 32. Tuseme mdogo. Mathayo 22 na huu ndio mstari wa mwisho. Mathayo 22:32 Biblia inasema hivi. 32 Biblia inasema, mimi ni Mungu wa Ibrahimu na Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Mungu si Mungu wa wafu bali ni wa walio hai. Mungu anasema mimi ni Mungu wa walio hai, akina Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Na wengine alikuwa anatoa mfano, asingewataja. Watu wote waliokufa katika Kristo ni wengi sana. Soma katika Ufunuo mlango wa 7 anasema ile kusanyiko lilitokeza mbinguni lilikuwa kubwa mno, lilikuwa halina uwezo kuhesabika. Huko kuna watu wa mataifa wote, lugha zote, nchi, rangi zote, watu wote walifika pale. Lakini Mungu anatoa wale wachache walioweza kuwataja kwa orodha. Anataja Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Ni Mungu wa walio hai, sio Mungu waliokufa. Hawa ni watu walio hai. Na sisi tukifa katika Kristo tutakuwa tuko hai, tutakuwa tunaenda kuishi pamoja na Kristo, na atakapokuja atakuja unganishe ile miili yetu na roho zetu, nasi tutatawala naye katika miaka kwanza 1000, alafu baada ya hapo tutatawala naye katika mbingu mpya na nchi mpya na Yerusalemu mpya. Baba, tunakushukuru kwa rehema na fadhili zako, tunasema asante kwa neno lako Mungu, asante kwa mlango wa 8 wa kitabu cha Yohana. Mungu, tuliojifunza tunaomba ukayathibitishe. Uangalie udhaifu wetu mfalme, wakati mwingine hatutaweza kuamini yote, lakini Kristo Tunaomba ukatutie imani. Hata watoto wetu ukawafundishe wakasimame katika haki na kweli. Baba, bariki watu wako, bariki vipindi vinavyoendelea, bariki siku ya Jumapili, bariki wiki yote mbele yetu mfalme wa ajabu. Bariki wasikilizaji wetu kutokea mbali na Mungu tunakushukuru katika yote Kristo sio tukufu. Katika jina la Baba, na la Mwana na la Roho Mtakatifu tunaamini yote na kupokea. Amen.
Amen.